Na moja. Popote na Yesu nitakwenda. Sijasikia. Mkolani peke yao. Kambi Mkolani. Popote na Yesu nitakwenda.
Mkolani 2021,
Popote na Yesu nitakwenda.
Popote na Yesu nitakwenda.
Kambi Mkolani 2021.
Sasa tunaenda katika muda wa ibada, muda wa neno kuu. Lakini kabla ya hapo, napenda kuijuza kwaya iliyoandaliwa ijiandae. Mara tu baada ya mhudumu kukaribia hapa, itakaribia hapa, na waimbishaji na wao pia wajiandae. Lakini napenda kutambua uwepo wa studio yetu ambayo pia inatusaidia kurusha vipindi vyote vinavyoendelea hapa huko mtandaoni, katika mitandao yetu ya kijamii, na watu wengi wanafuatilia vipindi hivi na wanasema wanabarikiwa. Mungu awabariki MMS Studio.
Amina. Huyu anaitwa Eliki Haluni kutoka kule Njombe, anasema anatupenda sana. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Rebecca Lucas, anasema kwamba anatufuatilia kwa uzuri na anabarikiwa sana na mafundisho makuu, lakini pia anabarikiwa sana na somo la uongozi linalotolewa na mchungaji Pastor Israel Nchome.
Lakini pia anabarikiwa na somo la linaloletwa na pasta wetu.
Wote leo ni siku ya 6, hivyo tumekaribia na tunaelekea tamati kutamatisha vipindi hivi. Endeleeni kualika wageni, kesho tuwe watu wengi. Pia unapaswa ujifunze, unapaswa pia ujiulize, je, katika kambi hili la kwanza la mtaa wa Mkolani umetoka na nini?
Ni mengi ambayo watu tutakuwa tumetoka nayo, kwani wahubiri wetu ni makini na wanatuletea vitu ambavyo Mungu ameviandaa wao kutuletea sisi. Hivyo nadhani tutakuwa tumetoka na vitu vingi sana na Mungu atatubariki, tutavifanyia kazi. Na kwa waimbaji, kama jinsi mkufunzi wa somo la idara alivyotuambia, hebu tubadilike, si ndio? Ndio, tubadilike, tuenende kama jinsi utaratibu unavyotakiwa.
Kwetu na Mary John, lakini pia ombi litaletwa kwetu na Raphael Smeo. Tuendelee kubarikiwa na vipindi hivi. Mungu awabariki sana.
Amina.